Wanyama wanne sasa, twende kwenye wanyama wanne. Mnyama wa kwanza ni simba ambao ni utawala wa Babeli. Mnyama wa pili ni dubu ambao ni utawala wa Wajemi na Wamedi. Mnyama wa tatu ni chui ambao ni utawala wa Ugiriki. Lakini mnyama wa nne mwenye kutisha ni utawala wa Rumi, ambao kuna utawala wa Rumi namba 1 na utawala wa Rumi namba 2. Kwa maana ya kwamba utawala wa kwanza ule ulikuwa usiogawanyika, Rumi isiyogawanyika, lakini baadaye ikaja Rumi inayogawanyika, ambayo kwenye sanamu ile aliyoota Mfalme Nebukadneza tunakiona chuma na udongo kwenye miao zake zile. Hebu tuzungumzie mnyama simba. Mnyama simba ambao ni utawala wa Babeli 7:4 Danieli. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, nikaona hata yakafutuka manyoya. Wapendwa, jambo kubwa la kufahamu tunapozungumzia wanyama hao, hao ni watawala. Tusema ni watawala wa dunia mzima, mfano wa Nebukadneza naye ni mmoja wapo. Mbawa zinazofutuka manyoya ni uwezo, kama tulivyosema, uwezo wa kushinda. Ndio maana anatajwa kuwa ana mbawa kama tai. Mnyama dubu, tushughulikie mnyama dubu sasa. Ni mtawala wa Uajemi ulioshinda utawala wa Babeli. Danieli 7:5 Biblia inasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya mbavu iliyokuwa kinywani mwake katika meno yake. Wapendwa, kama tulivyosema, mifupa mitatu ni ushindi dhidi ya maadui zake watatu, wafalme watatu. Ndio maana mnyama yule alionekana. Kwa hiyo hapa tumeshajua kwamba wale wanyama wanne walipoona wanatoka baharini ni wafalme. Alionyesha wafalme ambao watainuka kutoka baharini, yani kutoka katika jamii ya watu. Kwa hiyo hapa tumeona mifupa mitatu ilivyo. Lakini mnyama chui ni utawala wa Ugiriki ulioshinda Uajemi na Wamedi. Kisha katika Danieli 7 Biblia inasema hivi, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Mabawa kama ya ndege yanaonesha uwezo wake Alexander Mkuu kwa kampeni yake aliyoifanya kuteka miji hiyo, miji iliyoendelea duniani kwa miaka 4. Yaani Alexander alipambana na mataifa mbalimbali kuanzia mwaka 334 mpaka mwaka 330. Unaweza kushangaa 334 mpaka 330 BC. Maana yake nini? Maana yake miaka ilikuwa inahesabiwa kurudi nyuma. Ilikuwa inahesabiwa kurudi nyuma before Christ, yani kabla ya Kristo. Miaka imekuja kuhesabiwa kwenda mbele kipindi hiki baada ya Kristo. Tunaendelea. Vichwa vinne vya chui, mgawanyiko wa ufalme wa Kigiriki uliogawanyika mara nne baada ya kifo cha Alexander kama tulivyosema. Mnyama wa kutisha, nikaona katika njozi za usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunjavunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Ndugu zangu, huu ni ufalme wa Kirumi. Ndio alitajwa kama mnyama mwenye nguvu. Maana Mrumi aliinuka na nguvu za ajabu sana, piga piga falme zote zote akatawala. Na ndio maana hata Yesu anazaliwa anakuta utawala wa Rumi unaendelea kutawala. Anaendelea, nikaangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Ndugu zangu, unasikia huyu mnyama baadaye alionekana kama kuna sura ya kibinadamu na kulikuwa na macho. Manake hii ni kuzidi kutuonyesha kabisa kwamba hao wanyama ni wanadamu, ni wanadamu ambao ni wafalme. Ni wanadamu ambao ni wafalme. Na kunena makufuru au kunena maneno makuu, ina maana ufalme ule Utanena maneno ambayo hata yanakwenda kubadilisha taratibu za kuabudu. Yanakwenda kubadilisha hata taratibu za kuabudu. Ndio hapa anajaribu kuonyesha, na kweli mpango uliopo, taratibu za kuabudu zinakuwaje huko baadaye. Ufalme huu ndio utahusika na kutengeneza dini moja, yani watu waabudu pamoja. Utaratibu wa kuabudu ni kutambulisha dini hii moja, na mipango imeshaanza. Mnyama huyu wa nne inaonyesha kuwa ni Rumi ya nyakati za mwisho. Umesikia jamani? Ni maandiko hayo. Wanatheolojia wengi wanaamini pembe 10 zinahusu wafalme 10 watakaotawala kipindi kifupi kabla Mungu hajaleta ufalme wake wa milele. Hawa wafalme 10 alipoonyesha Yohana walikuwa hawajaja kutawala kama tunavyosoma katika Ufunuo Yohana 17 sura Ufunuo Yohana 17 12 13. Na Biblia inasema hivi: na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajaja kupokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Huu ni muungano wa ibada au dini moja au kuabudu pamoja. Wapendwa katika Bwana, tukiangalia historia za miaka hii ya karibuni, kuna tawala ziliungana hasa huko Ulaya, wakatengeneza umoja ambao ulitengeneza sarafu inaitwa euro. Baada ya kutengeneza euro, watu walishituka sana, wakajua sasa umefika wakati ule wa unaotajwa katika Danieli kwamba falme 10 hizi zitakuja kutawala kabla ya kipindi kile Yesu hajaleta utawala wake wa nani. Kwa hiyo mimi siwezi kuthibitisha hilo, lakini wapendwa, kitu kikubwa cha kujua ni kwamba tunatakiwa kujiandaa tu. Siwezi kuthibitisha kwamba ule umoja wa yale mataifa 10 unaotajwa hapa ndio wale waliotengeneza euro, lakini tumefika mahali pa kujiandaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Aha. Pembe ndogo ni utawala ujao au mbinu za mpinga Kristo. Unajua utawala unaokuja utakuwa ni wa mbinu za mpinga Kristo. Na tuangalie katika kitabu cha Wathesalonike sura 2 mstari wa 3 na 4. Biblia inasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ukengeufu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Umesikia jamani? Tusishituke tunapoona falme kama hizi zinaungana, tusishituke, lakini tujiandae. Ndio hapa anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ukengeufu. Wapendwa, hebu niwaambie habari za ukengeufu. Ukengeufu unaotaja kwamba utakuja, ina maana baada ya kanisa kunyakuliwa, watakatifu tukiwa juu kule, huku duniani, miaka 3.5 ya kwanza vuguvugu litaendelea, mpinga Kristo, nabii wa uongo na mambo yote yatafanyika. Ndio kipindi hicho cha tabu ya Yakobo. Lakini ile miaka 3 ya kwanza itakapokuwa inaisha, ndipo pale yule nabii wa uongo ambaye alienda kuwadanganya Waisraeli kwamba sasa tunatakiwa tuabudu maabudu yale ya kizamani, ndipo atafika mahali pa kuchinja najisi mle hekaluni, pa kuchinja najisi. Na hiyo historia itajirudia. Zamani tunakumbuka huko nyuma katika vitabu vya historia tunaona Antioko Epifane aliwahi kufanya hivyo mahali pale mpaka akabadilisha taratibu za Waisraeli kuabudu. Antioko Epifane alifanya makufuru, lakini historia itajirudia huko baadaye. Miaka 3.5 kanisa lishaondoka, ndipo nabii wa uongo ataenda kuchinja najisi pale, na wale watu wakishtuka kwamba kwa nini amechinja najisi, ndipo atajiinua mwenyewe akasema, ninyi mnaona najisi tu, lakini sasa mimi ndio Mungu. Sasa hiyo ndio kufuru kupita zote, na hiyo ndio inaitwa chukizo la uharibifu. Kwa hiyo tunachotakiwa tu tusiwe na hofu, lakini tujue kwamba ndipo tunapoelekea, na huyo si mwingine bali ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo yule yule ambaye alienda kuwadanganya kwamba watafanya ibada za kizamani. Mungu anashughulika na mwisho wa tawala za kibinadamu ili aweke utawala wake wa milele. Hapa nabii anatusogeza kuhusu siku za mwisho. Mchakato wa hukumu hii unafanana na ule aliuona mtumishi wa Mungu Yohana akiwa visiwani Patmo. Mchakato huu unafanana na ule aliuona mtumishi wa Mungu Yohana katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura 1 mstari wa 14 na 15, ambapo Biblia inasema hivi: kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake ilikuwa kama maji mengi. Wapendwa, huyo ni anaonyesha mzee wa siku ambaye huyu ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenye nguvu, ndio ile nimemtaja kama the Almighty God, anayeweka wafalme na kuwaondoa, atakayehukumu falme zote wakati wa mwisho wa dunia. Ndugu zangu, mambo haya tunaweza tukayasikia kama hadithi, lakini si hadithi, ni mambo ambayo yatakuja kutokea huko baadaye.